Asante sana, karibu tena, tunaendelea. Tumeshajiunga watu wengi sana kwenye kilimo, lakini sasa twende zaidi. Kuna mmoja unaweza kukuta na uzoefu wa sehemu fulani, anatueleza. Mfano mimi kuna watu wanaona TikTok ambao wanajihusisha na kilimo cha tumbaku. Wengi wao huwa napenda video zao kwa sababu nikiangalia najua huyu tumbaku yake ni nzito kiasi gani na amepata ubora kiasi gani. Kuna mmoja nilikuwa nawasiliana naye ni wa Tabora. Yule jamaa anazalisha vizuri sana, nampenda sana kwa sababu kuna vitu hata vingine mimi huwa najifunza kwake kulingana na kwamba anaenda extra miles, yani amewekeza kiasi kikubwa sana kwenye kilimo hiki. Yule jamaa anazalisha tani kubwa sana za tumbaku. Na kwa mfano unapokuwa unalima kilimo cha tumbaku, hakikisha kwamba msimu unaisha, hakikisha unazalisha tani kuanzia 1, ndio utaona faida. Tani kuanzia 1 ni sana kilo 1000 kuendelea. Hata ukipata kilo 900, 800 sio mbaya, lakini tani kuanzia 1000. No, tani kuanzia 1 ambayo sana kilo 1000. Sasa tani moja inatokana na heka moja, ambayo kwa kawaida heka moja inazalisha kilo kuanzia 1200 hadi 1500. Kwa hiyo unaweza kuangalia unapoanza kulima tumbaku, hakikisha una uwezo wa kulima kuanzia heka moja na kuendelea ili uweze kupata faida kubwa. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba tumetoka kwenye maandalizi ya kilimo cha tumbaku na tumezidi kusonga mbele, lakini pia naomba unisikilize. Tumetoka kwenye maandalizi ya kilimo cha tumbaku, tukazungumzia mbegu, tukaja tukazungumzia mabani, tukaja tukazungumzia maandalizi ya shamba, lakini sasa msimu ndo unaanza sasa. Msimu ndo unaanza, tunataka twende kwenye kitalu. Maandalizi ya kitalu. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kitalu kikoje? Kitalu kikoje? Nisikilize kwa makini. Kitalu cha tumbaku jinsi kilivyo. Namna gani unaweza kufanya uchaguzi wa eneo la kitalu? Nisikilize. Hili ni jambo muhimu sana katika kuzalisha miche bora ya tumbaku. Namna ambavyo unaweza ukachagua kitalu, eneo la kuweka kitalu. Eneo la kitalu inatakiwa liwe na sifa zifuatazo. Eneo la kitalu linatakiwa liwe na maji safi ya kutosha, umwagiliaji wa kitalu, na pawe na wigo wa kuzuia watu na wanyama wasiweze kuchafua maji yaliyomo au kuleta uharibifu. Maji ya kutosha, kwa sababu kitalu unakilima wakati wa kiangazi. Kwa mfano kuanzia mwezi wa nane, ni mwezi wa nane ni muda ambao sehemu nyingi unakuta maji, mvua hatutegemei sana mvua, maji ya mvua, tunategemea sana maji kutoka kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo unapokuwa unalima, hakikisha ile sehemu unapokuwa unachagua sehemu ya kulima kitalu, hakikisha ile sehemu kuna vyanzo vya maji ambapo sasa vile vitalu vyako unaweza ukavizingira, kwa sababu unaweza ukalima sehemu haujaweka maandalizi ya wigo, ukakuta kesho labda mimea au watu wameharibu, au mifugo au watu wameharibu. Kwa hiyo sasa inatakiwa uweke wigo. Kwa hakikisha hiyo sehemu iwe na maji safi ya kutosha, umwagiliaji wa kitalu, na uweze kuweka wigo katika kuzuia watu au wanyama wasiweze kuharibu, pia wasiweze kuharibu vyanzo vya maji na kuleta uharibifu. Lakini pia hakikisha lisiwe linaruhusu maji kusimama na mwinuko wake usizidi 10%. Yaani maji yasiruhusiwe kutwama kwenye mbegu, zitanyauka. Kama yatatwama zitanyauka. Lakini pia liwe karibu na unapoishi ili lihudumiwe kwa urahisi. Pia liwe mbali na mabani ili kuzuia magonjwa ya tumbaku kitaluni. Sifa nyingine, liwe na udongo wenye rutuba ya kutosha, unaopitisha hewa, yani nazungumzia ule udongo wa kawaida ambao ni udongo tifutifu. Lakini pia urahisi wa kupoteza unyevunyevu haraka. Yaani udongo huu inatakiwa isiwe ni udongo wa kupoteza unyevunyevu haraka, lakini udongo ambao ni rahisi, ni laini, Yani mmea wa tumbaku uweze kustahimili vizuri. Sifa nyingine, ile sehemu inatakiwa pawe hapajalimwa tumbaku au mmea wote ule mwingine wenye jamii ya tumbaku kama vile nyanya, bilinganya, kwa kipindi kisichopungua miaka 3. Si unanielewa? Hiyo sehemu unapotakiwa kulima kitalu, yani pasiwe paliwahi kulimwa. Yani ni sehemu ambayo hujawahi kulimwa zaidi ya miaka isiyopungua 3. Si unanielewa? Au hapajawahi kulimwa kabisa. Lakini kitu kingine, epuka eneo linaloweza kuleta kivuli kwenye miche ya tumbaku kitaluni. Usilime sehemu ambapo kuna kivuli eti kwa sababu kuna kivuli nisiwe basi namwagilia wakati kwa wakati, basi eti nisiwe namwagilia, basi unalima wewe kitalu chako yani kivulini. No, unapoteza. Lima sehemu ambapo jua linawaka, yani peupe, pako wazi, isipokuwa tutaweka wigo wa kusema kwamba wanyama wasiharibu au watu wasiharibu, kwa sababu kuna watu wana roho mbaya. Kwa hiyo sasa hakikisha mmea wako uko sehemu angavu ili jua lifanye kazi yake, photosynthesis iweze ku take place at right time. Kwa hiyo sasa wewe unachotakiwa wewe ni kumwagilizia na kuhakikisha mbegu yako inakuwa imara katika mazingira ambayo yataruhusu mbegu kukua pasipo magonjwa fulani, na vitalu vyako viwe mbali na mabani ili hewa yoyote ambayo ilihusika kwenye bani mwaka jana isiweze kushambulia ile miche. Maana ikishambulia ile miche italeta magonjwa. Ni hayo tu.